Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana kujitokeza hapa kwa Pastor Tony na kumjibu Pastor Tony baada ya Pastor Tony bwana kuwa amemjibu Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi kusema amepata video ya Niffer na Pastor Tony wamechafua hali ya hewa, ambako Pastor Tony akaja akaandika kwamba Warumi 8 mstari wa 35, 37 na 39 unasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Bwana wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Anasema kwamba kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala mamlaka wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Zaburi 2 mstari wa 4 unasema, yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Try another one devil, bring your best shot. This is so cheap. Want to shake your bit. My name is PT. Watch me, Achidone H. Anasema sisi ndo wale tunaosaidiwa na Bwana. Sasa Mange Kimambi baada ya Pastor Tony kuwa ameandika hivyo, Mange Kimambi akaja akasema kwamba jamani dadi, sasa huyo devil ni nani? Ni mimi au sijapenda? Manake hapa Pastor Tony alipoandika try another one devil, kwamba jaribu kitu kingine we shetani, bring your best shot, labda akasema kwamba leta kitu kingine bora zaidi, kwa sababu this is so cheap, kwamba hii ni rahisi sana, won't shake your bit, haiwezi hata kunitikisa hata kidogo. My name is PT, jina langu ni PT Pastor Tony. Sasa Mange Kimambi akaja akasema jamani dadi, sasa huyo devil ni nani? Au ni mimi? Sijapenda kwa kweli. Kalima Story akaja akacheka tu hapa. Yeye akaja akasema, hani wewe mwanamke, Mungu akusamehe, maana naamini hujui ulitendalo. Kwa sababu kwamba baba tunaye na tunatamba naye, hatukuogopi kimbaumbau wewe. Shida zako peleka kwa wenye wanataka kutrendi, sio kutrendi, kutrendi sio shida zetu. Mungu anatutosha. And by the way, namwomba Mungu akubadilishe sister, cause your life is full of anxiety and depression. Anasema you really need God right now and not money anymore. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi, binadamu wachokozi, cha muhimu au umemkosea pasta, umemkosesha pasta habari. Yakaja akasema ya kufaa jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwako na utupwe baharini. Anasema kwamba now watch what gonna happen. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba mimi namlaani huyo dada aliyezabeli likubwa liyezabeli likubwa. Anasema hatutaki tena kwenye dini yetu, hatukutaki tena kwenye dini yetu wala kumkaribia PT. Kilitumwa na shetani hicho kitoto. Anasema PT kanyaga twende, ni utukufu wa Mungu, tumia vilivyo dhaifu. Yeye akaja akasema kwamba katika maisha yangu kuna vitu nilikuwa najua vitatokea. Kwa mfano, nilikuwa najua nitaishi, nikafanya kazi kwa bidii na nitakuwa na maisha mazuri. Itafika muda nitaoa na nitaua kwamba na nitakuwa na watoto wangu. Ameandika na nitaua na watoto wangu, nitakuwa na watoto wangu. Lakini sikuwa nategemea kama nitamuelewa Mungu kiasi hiki, hata nikaweza kuomba, kufunga, kutoa sadaka, in short, kufuatilia mambo ya Mungu. Nilikuwa na tabia mbaya, watu wa Mungu, elewa tu, nilikuwa sio kijana mwema, ila nimeacha. Naweza kusema sijafika katika viwango hivyo vya kumjua Mungu, lakini at least hata na mimi naweza kusema chochote kuhusu huyu Mungu. Yawezekana Mungu ana mpango wa kufanya makubwa zaidi ya haya, lakini Kuhusu tabia yangu, nimeshuhudia kwa macho yangu jinsi ninavyobadilishwa kila siku na kuwa bora. Mungu akubariki sana Pastor Tony, namshukuru kwa ajili yako, sikutegemea. Huyo kwa mwingine akaja akasema pia kwamba nachojua, pressure will make our pastor to go higher. Anasema kwamba and as he goes higher, so we are. Yeye akaja akasema pia kwamba amen PT, kwa sababu kwamba Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Tunakupenda sana mtumishi wa Mungu. Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi wa 10 ikusimamie. Mwingine pia akaja akasema kwamba siku zote mti wenye matunda ndio hupigwa mawe, wakuu siku zote ndio wanapigwa vita. Mwenyezi Mungu azidi kukujalia ya heri baba yetu, na tunajivunia sana wewe. Yakaja akasema Yesu mwenyewe tu pamoja na kutenda miujiza kwa watu, bado hao hao watu walimdhihaki na mpaka akateswa. Tuachane na Yesu tu. Mungu mwenyewe pamoja na aliumba kila kitu, lakini bado kuna watu wanamsema vibaya. Sisi ni kina nani mpaka tusisemwe vibaya? Yakaja akasema kwamba we love you sir. Tukikutazama wewe tunamuona Mungu ndani yako. Anasema they judge cause they don't know you. They just look for fame. Waonekane eti they can attack anyone. Baba, tuachie sisi hawa, relax, nipo kazini muda huo. Yakaja akasema pia kwamba anasema let us focus for building God kingdom. Shetani bado hajasema. Yakaja akasema baada ya kuandika PT, we love you so much. Let us all join powers and pray for the body of Christ. Shetani huweka mipaka ili watu wa Mungu wasipokee kile ambacho Mungu ametaka wapokee. Anasema kupitia mtumishi wake. Akiona ameshindwa kumzuia mtumishi wake, auwazuia watu wasimtukuze Mungu kupitia huyo mtumishi wake. Na kwa kuwa misingi ni mibovu kwa upande wa nini, basi wanachotwa na kupotea. Anasema kwamba lakini Mungu wetu ni mkuu na Pastor Tony atayashinda haya yote. Okay.